Bwana asifiwe. Yesu Kristo yu katikati yetu, mmiliki wa visima vyote, mmiliki wa baraka zote, yu katikati yetu leo. Kuna mahali picha yako imepelekwa wewe, ndio maana huinuki. Walichukua picha yako wakaipeleka sehemu, wakaifukia, wakaisemea vitu vibaya, wewe hujui.
Yes.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Niliwahi kuishi na binti mmoja. Yule binti akawa na shida fulani, nikimwombea anasema mi shangazi yake, mi shangazi yake, huyu haolewi ng'o, haolewi, haolewi. Mchumba wa kwanza nimemfunga, wa pili nimemfunga, hataolewa huyu. Shangazi yake. Nikasubiria binti akawa amerudi kwenye fahamu zake za kawaida. Nikamuuliza, wewe ulipata mchumba? Akasema nilipata mchumba, mimi nimeolewa kwa shangazi yangu, lakini nikampeleka mchumba wa kwanza, shangazi akamkataa, mchumba wa pili shangazi akamkataa, mchumba wa tatu shangazi akamkataa. Basi kwa sababu ndo amenilea, inabidi tu nikae nisikilize. Nikajua shangazi muovu. Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Unajua haya mambo ya ulimwengu wa roho, mtu akiwa nayo anamfanyia hata anayemwamini kiasi gani anaweza kufanyia vitu.
Yes.
Ili ule ni uwakala.
Ndio.
Mungu atuhurumie sana. Ni uwakala.
Amina mama.
Anachukua picha yako, anaiweka mahali. Wengine anasubiri, anachukua makanyagio ya mtu, anayapeleka mahali.
Ndio.
Anakusemea vitu hujui. Unahangaika, biashara haiendi, mambo hayaendi. Unajiuliza nimekosa nini? Ninaomba, ninatoa fungu la 10, ninasali, imekuwaje? Unatakiwa mmiliki wa visima aingilie kati.
Yesu. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mmiliki wa visima aingilie kati.
Ndio.
Miaka ya nyuma kuna kijana mmoja niliishi naye, akaja akaacha kazi kwangu. Nikawa nikitoka nyumbani anafuatilia, yani gari yangu ilikopita anachukua ule mchanga.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi bwana nitaka kurudi kwa mama, lakini nikiangalia hata si mama simuelewi, lakini nitamfanyizia mpaka nirudi. Anachukua mchanga wa gurudumu sijui. Rafiki yake akaja kuniambia, mama wewe haupatikani, lakini naomba tu useme gari kila siku anachukua mchanga. Nikasema imekula kwake, anachukua mchanga wa gari.
Yes.
Hii gari sio yangu, ina mmiliki aliyenipa hiyo gari, anaitwa Simba wa Yuda.
Yes. Hey, amina.
Bwana asifiwe.
Yes.
Usikae kiasara hasara, kaa kimaombi maombi.
Amina. Ndio.
Kaa kimaombi, kaa kimkakati.
Yes.
Wewe ujiulize tu, mbona mambo hayaendi? Yaani mimi hata nikifanya nini hamna kinachoenda. Nikikopa nashindwa kurejesha, nikipewa bure nakula, nikifanya hivi havieleweki, hivi ni nini? Nataka nikwambie, ukitoka leo hapa, ukitoka leo hapa, kilichoshindikana miaka iliyopita, leo mmiliki wa visima leo anavifukua visima leo.
Leo. Yesu, leo leo. Hey. Kwa jina la Yesu. Leo leo.
Lazima kisima chako kitoe bubujiko,
Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai.
kitoe gesi, kitoe almasi, kitoe dhahabu.
Ndio. Amina. Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kisitoe maji ya chumvi ambayo watu hata kupigia deki watu hayataki.
Ndio.
Maji ya chumvi, nani anataka maji ya chumvi? Hawayataki. Hata mifugo, wakati mwingine mifugo inakataa maji ya chumvi, haitaki.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mpigie Yesu makofi yanayostahili.
Amina. Yes, mama.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hesabu sura 12 mstari wa 16 anasema kutoka huko wakasafiri kwenda Beri, na kisima ni kisima ambacho Bwana alimwambia Musa kuwakutanisha watu, nami nitawapa maji. Wakasafiri kwenda Beri, ni kisima ambacho Bwana alimwambia Mama Mgeta Rose Joseph kuwakutanisha watu, nitawapa maji.
Ndio.
Leo kuna maji,
Yes.
maji ya uzima.
Ndio.
Anasema aliye na kiu na aje kwangu, nitampa maji ya uzima bure.
Amina. Yes mama. Ndio.
Leo kuna maji ya uzima ambayo hayo maji ukiyaoga, ukiyanywa, ukiyafulia, arabakata mazekata makayaba, hautabaki kama ulivyo wewe.
Amina. Yesu. Leo leo. Hey. Hey. Ndio. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Mpigie Yesu makofi yanayostahili.
Amina. Yesu.
Ufunuo sura ya 7 mstari kuanzia 15, Biblia inasema kwa hiyo wako wenye kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie juu ya kiti cha enzi anatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua haitawapiga wala hari yoyote, kwa maana huyo mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yao yote katika macho. Bwana asifiwe.
Yes, amina. Ndio.
Anasema naye atawachunga, ina maana atawaongoza, ina maana atawamiliki.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini kuna chemchemi ya maji yaliyo hai.
Yes.
Anasema atawafuta machozi katika macho yao.
Amina mama.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Kilio unacholia, taabu ulio nayo, huzuni inayokukabili wakati uko peke yako chumbani, mimi sijui, jirani yako hajui, rafiki yako hajui, lakini Yesu Kristo mmiliki wa visima anajua.
Yesu. Ndio. Yesu. Ndio. Yesu.
Anasema atawafuta machozi katika macho yao.
Amina.
Leo baada ya visima vya watu kufukuliwa hapa, kupokea baraka zao, Bwana anasema atawafuta machozi katika macho yenu.
Yesu. Napokea. Amina. Yes mama.
Sijui unalilia nini, sijui wapi umekwama,
Yo Bwana.